Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya mshambuliaji raia wa Afrika ya Kati Cesar Manzoki kuhusishwa kusajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ifahamike kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutuambia tukae tayari siku ya leo majira ya saa 5 kuna jambo kubwa linakwenda kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na taarifa kutoka kwa baadhi ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla siku ya jana walikuwa wakiripoti kwamba mchezaji Cesar Manzoki yupo katika mazungumzo na viongozi wa Yanga Sports Club, ambapo kiongozi huyo anayesadikika kuwa katika nchi ya Uganda ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea ndugu Arafat Haji. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya stori hizo kuzuka, wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba mchezaji raia wa Zambia Lazarus Kambole ameweza kutemwa katika kikosi cha Yanga na nafasi yake anakwenda kuchukua Cesar Manzoki. Sasa mara baada ya yote haya kuvuma kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ambayo ndiyo klabu ambayo ilikuwa ikihusishwa kumsajili Cesar Manzoki, wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na ishu ya Yanga Sports Club kumsajili Cesar Manzoki kupitia ukurasa wa rasmi wa msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kusema hivi: tulieni, atakayetangazwa kesho saa 5 ni Masozi, sio Manzoki. Mlete masozi, mlete masozi. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa ndugu Ahmed Ali akikanusha taarifa za Yanga kuhusishwa kumsajili Cesar Manzoki. Lakini kupitia kwa Cletus Magori, miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kusajili wachezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, naye pia ameweza kusema maneno mazito kuhusiana na Yanga kuhusishwa kumsajili Cesar Manzoki. Ndugu Cletus Magori anasema hivi: eti Manzoki nini? Akaweka kiimoji cha masikio, wacha hiyo, akimaanisha kwamba Manzoki hawezi kwenda Yanga Sports Club kama inavyoripotiwa na baadhi ya watu nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa Barbara Gonzalez, huyu mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, naye pia ameweza kupigilia pini kuhusiana na swala hili la Cesar Manzoki kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Barbara Gonzalez ameweza kuandika maneno ya Kiingereza yanayosema hivi: The point of modern propaganda isn't only misinform or push an agenda. It is to exhaust your critical think to annihilate the truth. Hapa ni maneno mazito yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza akimaanisha kwamba lengo la propaganda za kisasa sio kupotesha au kusukuma ajenda, ni kumaliza mawazo yako ya kina ili kuangamiza ukweli, akimaanisha kwamba hili jambo ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji Cesar Manzoki kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga, basi ni propaganda ambazo zimeweza kuinuliwa ili kuangamiza ukweli ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo si kweli, ni propaganda tu za kisasa ambazo zimeibuka ili kuweza tu kuuficha ukweli. Sasa hatujui ni ukweli gani huo ambao mashabiki wa Yanga wanaofichwa na Yanga Sports Club, lakini Simba ndio hivyo wameweza kuthibitisha kwamba bado Manzoki yupo kwenye rada zao. Lakini kwa upande wa Ahmed Ali tunakumbuka aliweza kufunguka na kusema kwamba kwa upande wa mchezaji Cesar Manzoki aliweza kutoa maneno yanayosema hivi Ahmed Ali: Cesar Manzoki ishu yake haipo clear sana, yeye mwenyewe anasema ana mkataba wa miezi miwili, lakini klabu yake inasema ana mkataba hadi 2024. Mazungumzo yanakuwa magumu kwa maana haieleweki. Kwa hiyo tumeamua kuachana na huyo Cesar Manzoki, tukaamua kumsajili Dejan Jogovic. Kwa hiyo mara baada ya Ahmed kusema maneno haya ndipo Yanga walipoingilia dilili na kwenda kuongea na uongozi wa klabu ya Vipers nchini Uganda ili waweze kumsajili. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Viongozi wa Simba wameweza kukanusha taarifa za Manzoki kujiunga na Yanga. Nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako sakata hili unaliona vipi? Je, Yanga akifanikiwa kumsajili Manzoki, nini mtazamo wako? Nini maoni? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.